Hoja za serikali. Sasa Bunge likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Sasa namwita Waziri wa Maji. Mheshimiwa Waziri, subiri kwanza. Naomba vivyo kuwatambulisha washiriki wote wa maendeleo, all developing partners who are here today. Thank you very much. Endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii bunge lako tukufu limepokea taarifa ya Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira, iliyochambua bajeti ya Wizara ya Maji. Naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu likubali kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida na maendeleo ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia uhai, afya, muda na amani kunijalia kusimamia hapa mbele. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati yangu pendwa ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Kusaga na makamu wake Anna Lupembe
Waheshimiwa, naomba utulivu. Wale wanatoka nje mtoke kwa utaratibu unatakiwa kibunge, na wale wanazungumza jaribu kupunguza mazungumzo yenu.
kwa kupokea na kuchambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2022/2023 na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2023/2024. Maoni, ushauri na maelekezo yaliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira yamezingatiwa wakati wa maandalizi ya bajeti ya wizara yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi makini na thabiti katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wake. Serikali ya awamu ya sita katika uongozi wake tumeshuhudia utendaji wenye maono, maridhiano, weledi, uwajibikaji, ujasiri, maarifa na ubunifu wa hali ya juu kwa manufaa mapana ya taifa letu. Vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge na Waziri Mkuu kwa mchango wao mkubwa katika kutimiza azma ya serikali ya awamu ya sita ya kuijenga Tanzania kuwa nchi ya uchumi shindani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikushukuru wewe binafsi na nimshukuru Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi wenu mahiri wa kuliongeza bunge letu tukufu. Vile vile naomba niwapongeze Mheshimiwa Najma Murtaza Giga mbunge na Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile mbunge na Mheshimiwa Daniel Baran Sillo mbunge kwa kuchaguliwa kuwa wenye viti wa bunge na kwa kazi nzuri wanazofanya kwenye bunge letu tukufu katika nafasi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara nyingine tena naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba yake mahiri aliyoiwasilisha hapa bungeni ambayo inatoa dira na mwongozo wa utekelezaji wa kazi za serikali pamoja na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 hadi 2025. Vile vile nawapongeza mawaziri wenzangu wote walionitangulia kuwasilisha hoja zao na wabunge waliochangia hoja hizo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, hapa kwa ruhusa yako naomba nitoe pongezi za dhati kwa Dar Yanga Africa kwa kuendelea kuupiga mwingi ndani na nje ya nchi katika kuhakikisha kwamba inaliwakilisha vyema taifa letu. Na hapa niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, asiyekubali kushindwa si mshindani. Mheshimiwa Naibu Spika, leo Dar Yanga Africa wanaenda kuwakilisha taifa letu. Nataka niseme, ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua. Tunawaombea dua sana Dar Young Africa. Lakini kwa namna ya kipekee niipongeze Simba Sports Club. Tumejitahidi sana, lakini tujipange zaidi katika ligi ya msimu ujao, tuendelee kuupiga mwingi na sisi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo ya utangulizi, napenda sasa kuchukua fursa hii kuwasilisha hotuba ya bajeti ya wizara yangu yenye maeneo makuu matano.
Ambayo hali ya sekta ya maji nchini, mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23, mafanikio ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita katika sekta ya maji, changamoto na hatua zilizochukuliwa na vipaumbele na mpango wa utekelezaji kwa mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii imezingatia mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa, sera ya mikakati ya maendeleo ya kitaifa na kimataifa, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 hadi 2025, sheria, kanuni pamoja na maoni na ushauri wa waheshimiwa wabunge wa bunge hili tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya sekta ya maji nchini. Napenda kutoa maelezo kuhusu hali ya sekta ya maji nchini kwa kuzingatia hali ya rasilimali za maji, ubora wa maji na upatikanaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira vijijini na mijini. Hali ya rasilimali za maji. Mheshimiwa Naibu Spika, rasilimali za maji zilizopo nchini ni wastani wa mita za ujazo bilioni 126 kwa mwaka, ambapo juu ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 105 na maji yaliyokuwa chini ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 21. Hivyo kiasi cha maji kilichopo kwa kila mtu kwa mwaka ni wastani wa mita za ujazo 2105 kwa idadi ya watu milioni 59.8 wa Tanzania bara kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Kiwango hicho ni juu ya wastani wa mita za ujazo 1700 kwa mtu kwa mwaka kilichokubalika kimataifa kwa nchi haijaingia kwenye uhaba wa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu zinaonyesha kwamba nchi yetu inatarajiwa kufika kiwango cha wastani wa mita za ujazo 1700 kwa mwaka kwa mtu ifikapo mwaka 2030. Aidha, takwimu zinaonyesha kwamba mahitaji ya maji nchini kwa sekta mbalimbali kwa mwaka 2022 yalikuwa ni wastani wa mita za ujazo bilioni 62 na yanatarajiwa kufika mita za ujazo bilioni 75 mwaka 2030. Hivyo tuna wajibu wa kuendelea kuongeza msukumo katika utunzaji wa rasilimali za maji, kuongeza ufanisi katika matumizi ya maji pamoja na kuongeza upatikanaji wa maji ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mabwawa. Mheshimiwa Naibu Spika, maji ni rasilimali muhimu. Maji ni rasilimali muhimu na maji ni usalama wa taifa. Unapokuwa na maji ya uhakika, maana yake una uhakika wa chakula. Unapokuwa na maji toshelevu, una uhakika wa nishati. Na unapokuwa na maji toshelevu, una uhakika wa uchumi wa taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, hata vitabu vya dini vimezungumza swala la maji, lakini ukisoma Isaya 12:1 mpaka 6 imezungumzia pia swala la maji. Nataka niwaombe waheshimiwa wabunge, swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji tulione kama mboni ya jicho, tulilinde na kulitunza kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinakuwa nufaishi kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Na kama nilivyozungumza, pamoja na maji ni usalama wa taifa, lakini pia uwepo wa maji ni uhakika na usalama wa ndoa za mama zetu katika kuhakikisha wanaendelea kulinda familia za wazee wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya ubora wa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, ubora wa maji ni kigezo muhimu katika kutoa maamuzi juu ya matumizi mbalimbali ya maji. Hali ya ubora wa maji katika maziwa, mito, mabwawa, chemchem na visima inakidhi viwango, hivyo vinaweza kuendelezwa na kutumika kwa matumizi mbalimbali ya shughuli za kiuchumi, kijamii, mazingira. Aidha, wizara kwa kushirikiana na wadau imeendelea kuwekeza katika teknolojia mbalimbali za kusafisha na kutibu maji ili kuhakikisha maji yanayotumika yanafaa kwa matumizi yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya huduma ya maji vijijini imeongezeka kutoka wastani wa asilimia 74.5 mwezi Desemba 2021 hadi kufikia wastani wa asilimia 77 mwezi Desemba 2022. Kiwango hicho kimeongeza idadi ya wananchi milioni 3,575,919 wanaopata huduma ya maji kwenye maeneo ya vijijini. Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mijini. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya huduma ya maji safi na salama katika maeneo ya mijini imeongezeka kutoka wastani wa asilimia 86.5 mwezi Desemba 2021 hadi wastani wa asilimia 88 mwezi Desemba 2022. Kiwango hicho kimeongeza idadi ya wananchi milioni 2,345,537 wa maeneo ya mjini wanaopata huduma ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, huduma ya uondoshaji maji taka katika maeneo ya mjini imeendelea kuimarika ambapo mtandao wa mabomba maji taka umeongezeka. Aidha, kwenye miji ambayo haina mtandao wa huduma wa uondoshaji maji taka inatolewa kwa utaratibu wa magari na mabwawa ya kutibu maji taka.
katika miji ya Geita, Kahama, Magu, Misungwi, Lindi, Kigoma, Sumbawanga, Bukoba na Lamadi. Utekelezaji wa bajeti katika mwaka 2022-2023. Upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022-2023 fungu namba 49 Wizara ya Maji liliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 709.36. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 51.46 ni fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 657.89 ni fedha za maendeleo. Hadi mwezi Aprili 2023 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 686.37 sawa na asilimia 96.76 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha zilizopokelewa shilingi bilioni 648.08 ni za kutekeleza miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 38.29 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti yetu ya Wizara ya Maji kwa miaka iliyopita tulikuwa tukitekeleza kwa asilimia 50 hadi asilimia 55, lakini kwa kipindi cha miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan, leo nawasilisha bajeti mbele yako, asilimia 96 haijawahi kutokea. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea malipo ya kandarasi mwezi Machi na mwezi huu wa Aprili zaidi ya bilioni 183. Nataka niwaelekeze watendaji wetu, fedha zilizoingia kwa ajili ya malipo ya wakandarasi zende zikalipwe haraka, ili wakandarasi huko saiti waende kutekeleza kazi nzuri ya kumtua mwanamama ndoo kichwani. Na nataka niwaambie wakandarasi wote popote walipo, pochi la mama limetema, hamna kisingizio chochote, nendeni mkafanye kazi, na sisi jukumu letu ni kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, programu na maendeleo mbalimbali iliyotekelezwa katika mwaka 2022 hadi 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kutekeleza programu ya maendeleo ya sekta ya maji. Hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wa baadhi ya miradi na mafanikio yaliyopatikana ni kama ifuatavyo. Usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Mheshimiwa Naibu Spika, usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji unahusisha tathmini na ufuatiliaji wa rasilimali za maji, kudhibiti uchafuzi wa vyanzo vya maji, kugawa maji kwa sekta mbalimbali kwa kuzingatia mahitaji na kiasi cha maji kilichopo na kuendeleza rasilimali za maji. Hadi mwezi Aprili 2023, vituo 136 vya kufuatilia mwenendo wa rasilimali za maji vimekarabatiwa na vituo 6 vimejengwa, vibali vipya 1554 vya matumizi ya maji na vibali 630 vya kuchimba visima vya maji vimetolewa. Leseni 105 vimehuishwa na vyanzo 63 vimewekewa mipaka. Vile vile ujenzi wa mabwawa 10 ya ukubwa wa kati na madogo umekamilika na ujenzi wa mabwawa 40 unaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kupitia bunge lako niwahimize wananchi wote kwa ujumla wanaotaka kutumia maji kutoka katika vyanzo mbalimbali wafahamu kuwa wanao wajibu wa kisheria wa kuomba vibali vya matumizi ya maji kutoka bodi za maji za mabonde. Maelezo ya kina kuhusu usimamizi na uendelezaji rasilimali za maji yanapatikana ukurasa wa 15 hadi 28 wa kitabu cha hotuba ya bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, huduma za ubora wa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022/23 wizara yangu kupitia maabara za ubora wa maji imeendelea kusimamia na kufuatilia ubora wa maji nchini. Vile vile wizara imeendelea kuhakiki na kufuatilia ubora wa madawa ya kusafisha na kutibu maji pamoja na kuhakiki ubora wa maji taka yanayorudishwa kwenye mazingira. Jumla ya vyanzo vya maji 1473 ambavyo ni mito, maziwa, chemchemu na mabwawa vilihakikiwa ubora wake. Matokeo ya uchunguzi yalionyesha kuwa ubora wa maji wa vyanzo vya maji nchini na mitandao ya kusambaza maji ni wa kuridhisha. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kutoa wito kwa wadau wote kutambua umuhimu wa kupima maji kabla ya kuyatumia kwa matumizi mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo ya kina kuhusu huduma za ubora wa maji yanapatikana ukurasa wa 28 hadi 33 wa kitabu cha hotuba ya bajeti. Huduma za usambazaji maji safi na usafi wa mazingira vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022/23 serikali kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA ilipanga kutekeleza jumla ya miradi 1029 ya maji na usafi wa mazingira vijijini. Hadi mwezi Aprili 2023 miradi 586 imekamilika na miradi mingine utekelezaji wake unaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha katika kuhakikisha uendelevu wa miradi ya maji vijijini, Hadi mwezi Aprili 2023 jumla ya vyombo 111 vya watoa huduma ya ngazi ya jamii CBUSOs zimeundwa na kusajiliwa na hivyo kuwa jumla ya CBUSOs 2515 zilizosajiliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maji imeanzisha wakala wa maji vijijini RUWASA kwa minajili hili iende katatue matatizo mahususi katika maeneo ya vijijini. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, RUWASA tangu kuanzisha kwake inafanya kazi nzuri na tunapaswa kuwapongeza sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ambayo tuliokuwa nayo kama wizara na kupitia taasisi yetu RUWASA ni kuhakikisha miradi ambayo tunaoijenga lazima iwe endelevu. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ukiangalia shule kama hakuna kuna mwalimu, kama kuna kamati basi kuna mwalimu. Lakini ukiangalia zahanati kama hakuna daktari basi kuna nesi. Lakini leo miradi ya maji vijijini inakuwepo kamati lakini mtaalamu hayupo. Hata kama inaharibika kopki, mradi wa bilioni 4 unaharibika, haiwezekani. Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea maoni ya waheshimiwa wabunge. Sasa hivi katika kila mradi ambao tumeweka kamati basi tunakuwepo na mtaalamu kwa maana ya mhasibu, lakini kwa maana pia na technician, ili kuhakikisha kwamba miradi yetu inakuwa endelevu. Na niseme hapa, kupitia jumuiya hizi za watumiaji maji zimeajiri jumla ya wataalamu 5296 kwa ajili ya uendeshaji. Kwa hiyo pamoja na ujenzi wa miradi ya maji, lakini miradi ya maji vijijini imeleta fursa kwa vijana wetu katika kuhakikisha wanapata swala zima la ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maji kupitia RUWASA inatekeleza program ya uendelevu ya huduma ya maji na usafi wa mazingira vijijini, Program for Result P4R, ambapo fedha hizo hutolewa na matokeo ya utendaji. Awali programu hii ilianza kutekelezwa katika mikoa 17, mikoa ya Geita, Iringa, Kagera, Katavi, Kigoma, Lindi, Manyara, Mara, Mtwara, Mwanza, Rukwa, Ruvuma, Shinyanga, Simiyu, Singida, Songwe na Tabora. Awali programu hiyo ilitengewa dola milioni 350 katika kipindi cha miaka miwili ya utekelezaji wake. Programu imeonyesha mafanikio yaliyopelekea Benki ya Dunia kuongeza kiasi cha dola za Marekani milioni 300 na kufanya kuwa jumla ya dola milioni 650. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maji kupitia Wakala wa Maji Vijijini RUWASA tuna programu hii inaitwa P4R ambayo tumeianza kwa kupata fedha dola milioni 350. Kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imeifanya, leo Benki ya Dunia imeeleza kwamba RUWASA ina lead katika utekelezaji wa miradi na tumeongezewa fedha zingine zaidi ya milioni 300 dola na kuhakikisha dola milioni 650. Miradi hii kwa maana hii programu ya P4R tulikuwa tukiitekeleza kwa mikoa 17. Tumepata maelekezo ya Mheshimiwa Rais, sasa mikoa yote nchini isipowepo Dar es Salaam, yote tunakwenda kutekeleza programu hii katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza, utolewaji wa fedha unatokana na matokeo ya utendaji, ambapo anayefanya vizuri anapata fedha nyingi zaidi. Kwa mfano, Halmashauri ya Nzega ilianza kwa kupewa fedha za awali shilingi bilioni 1.3 mwaka 2021 na mwaka 2022 imeweza kupata shilingi bilioni 10.3 kutokana na utendaji wake mzuri kwa fedha za programu hii. Programu hii itatekelezwa kwa mikoa 25 yote. Mikoa iliyoongezeka ni Njombe, Mbeya, Morogoro, Pwani, Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Dodoma, ambapo kwa kila halmashauri, waheshimiwa wabunge, naomba niwaeleze, katika kila halmashauri ya wilaya itapewa shilingi milioni 961 kama fedha za awali. Kwa hiyo kubwa ambalo, waheshimiwa wabunge, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi. Maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na wewe. Ukisoma Ezra inasoma inuka, hii shughuli inakuhusu, na ukaitende kwa moyo mkuu. Sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tupo pamoja na wewe. Mheshimiwa wabunge, fedha hizi zimepelekwa kwa ajili ya kuleta matokeo chanya katika majimbo yetu. Niwaombe sana kwenda kusimamia na kufuatilia ili kuhakikisha matokeo chanya yanatokea ya kuhakikisha azma ya Rais ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Huduma za maji na usafi wa mazingira mijini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na wadau imeendelea kutekeleza miradi ya maji safi na usafi wa mazingira katika miji mbalimbali. Katika mwaka 2022-2023 jumla ya miradi 175 ilipangwa kutekeleza, ambapo hadi mwezi Aprili 2023 miradi 40 imekamilika na Na miradi 135 inaendelea na ipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Baadhi ya miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Mradi wa kuboresha huduma ya maji katika jiji la Mbeya. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanza utekelezaji wa mradi wa kutoa maji kutoka chanzo cha mto Kiwira kupeleka katika jiji la Mbeya kwa gharama ya shilingi bilioni 117. Mradi huo utaongeza uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 66.5 hadi lita milioni 184 kwa siku na kuimarisha hali ya huduma ya maji kutoka asilimia 80 hadi asilimia 95. Mheshimiwa Naibu Spika, upo msemo unaosema ukipigana vita ugenini, nyumbani lazima kuwe na amani. Mheshimiwa Naibu Spika na wabunge mtakubaliana na mimi, spika wetu akishirikiana na naibu spika wanafanya kazi kubwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jukumu letu kama waziri na naibu wangu waziri wa maji ni kuhakikisha maeneo yao yanakuwa na amani katika kuhakikisha wananchi wao wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa kuboresha huduma ya maji katika jiji la Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango wa muda mfupi wa kuboresha huduma ya maji kwenye jiji la Dodoma, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji Nzuguni unaogharimu shilingi bilioni 5. Mradi huo utaongeza uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 68.7 hadi lita milioni 76.3 kwa siku na utawanufaisha wakazi wa maeneo ya Nzuguni, Ilazo, Swaswa na Kisasa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kutafuta vyanzo vya maji vya uhakika kwa ajili ya jiji la Dodoma ikiwemo ujenzi wa bwawa la Farkwa na kuyatoa maji ya ziwa Victoria. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya kuboresha huduma ya maji katika mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza miradi ya kuboresha huduma ya maji na usafi wa mazingira katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na miji ya Kibaha, Kisarawe, Mkuranga, Chalinze na Bagamoyo katika mkoa wa Pwani, na baadhi ya miradi hiyo ni pamoja na mradi wa ukarabati na upanuzi wa mfumo wa kusambaza maji safi ambao umekamilika na kuzinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 16 Machi 2023. Mradi wa usambazaji maji katika maeneo ya Mbezi Makabe na ujenzi wa miundombinu wa usambazaji maji kutoka katika visima virefu vya Kimbiji na Mpela, na katika kuhakikisha maji yanapatikana kwa kipindi chote cha mwaka. Serikali imeanza ujenzi wa bwawa la Kidunda na mkandarasi yuko eneo la kazi na malipo ya awali shilingi bilioni 49 yamekwisha fanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa kuboresha huduma ya maji safi katika jiji la Mwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na Benki ya Uwekezaji ya Ulaya pamoja na Shirika la Maendeleo la Ufaransa imeendelea kutekeleza mradi wa ujenzi wa miundombinu ya kusafisha na kutibu maji katika eneo la Butimba kwa gharama ya shilingi bilioni 69 hadi mwezi Aprili 2023. Utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 71. Mradi unatarajiwa kukamilika mwezi Julai 2023 na utawanufaisha wakazi wa maeneo ya jiji la Mwanza, Nyegezi, Mkolani, Buhongwa, Nyamazobe, Nyahingi, Bugando, Luchelele, Rwanima, Sahwa, Fumagila, Kishiri na Igoma, na utakwenda hadi Magu kwa maana ya eneo la Kisesa, Bujora na Kanyama na wilaya ya Misungwi, Usagara, Fela, Bukumbi hadi Nyashishi. Lakini hapa pia Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea ombi maalum la Mheshimiwa Waziri wa Ardhi mama yangu Angeline Mabula kwamba twende tukajenge chanzo kipya cha eneo la Kabangaja. Nataka nikuhakikishie sisi Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa Ilemela kuendelea kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa Mugango Kiabakari Butiama. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza mradi wa maji wa Mugango Kiabakari Butiama kwa gharama ya bilioni 70.5 hadi mwezi Aprili 2023. Utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 79 na unatarajiwa kukamilika katika mwaka 2023/24. Mradi huo utawanufaisha wakazi 100,000 waliopo katika eneo la mradi pamoja na vijiji vilivyopo ndani ya kilomita 12 kutoka bomba kuu. Mradi wa Simiyu, mradi wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi unaotekelezwa kwenye wilaya tano za Busega, Bariadi, Itilima, Maswa na Meatu katika mkoa wa Simiyu. Mradi huo unatekelezwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 444.6 hadi mwezi Aprili 2023. Kiasi cha shilingi bilioni 1.97 kimetumika kulipa fidia kwa wananchi wapatao 1364 kati ya wananchi 1395 waliofanyiwa uthamini.
Aidha, taratibu za kuwapata wakandarasi kwa ajili ya ujenzi wa mradi zinaendelea na utekelezaji unatarajiwa kuanza katika mwaka 2023-2024. Mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji 28. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanza utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji katika miji 28 unaogharimu shilingi trilioni 1.48. Wakandarasi kwa ajili ya ujenzi wa mradi wamepatikana na wameanza maandalizi ya awali maeneo ya ujenzi pamoja na kukamilisha kazi ya usanifu. Miji itakayonufaisha na mradi huu ni Kilwa, Masoko na Nyumbu, Makonde, Njombe, Makambako, Wanging'ombe, Ifakara, Chunya, Rujewa, Singida, Kiomboi, Manyoni, Chamwino, Chemba, Mugumu Serengeti, Tarime Rorya, Sikonge, Urambo, Kaliua, Kasulu, Mpanda, Songea, Geita, Chato, Kayanga, Mafinga, Handeni, Korogwe, Muheza na hadi Pangani. Mheshimiwa Naibu Spika, yapaswa kushukuru kwa kila jambo. Eneo ambalo sisi Wizara ya Maji bunge lako lilitukalia kooni ni eneo la miji 28. Lakini kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kumshukuru sana rais wetu kwa kuukwamua mradi huu. Leo hii nazungumza mbele ya waheshimiwa wabunge, nataka niwaambie, ukiona giza linatanda ujue kumekucha. Leo wakandarasi ambao wanautekeleza mradi huu wa miji 28 leo tunao na wameshalipwa advance payment. Ni waombe waheshimiwa wabunge, huu ni mradi ambao unaenda kutatua matatizo ya maji kwa kiwango kikubwa. Twende tukausimamie kwa pamoja ili kuhakikisha azma ya rais wetu ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inakwenda kutimilika. Miradi ya maji katika miji mingine. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi mingi inatekelezwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika miji na majiji, mfano Arusha, Tanga, manispaa za Morogoro, Shinyanga hadi Mtwara, Mikindani na miji wa Tunduma, Tinde mpaka Shelui. Maelezo ya kina kuhusu huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mijini yanapatikana katika ukurasa wa 41 hadi 56 wa kitabu cha hotuba ya bajeti. Mafanikio ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita katika sekta ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha miaka miwili 2021 hadi 2020, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa wa wananchi wake mwenye dhamira njema ya kumtua mama ndoo kichwani, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mafanikio makubwa yamepatikana katika sekta ya maji. Mafanikio hayo ni pamoja na mageuzi makubwa ya kiutendaji yaliyofanyika kwa watumishi 9422 waliopo ambao wamechangia mafanikio makubwa ya sekta kutokana na kuwa na ari ya kazi, kujituma, weledi na kubeba maono mema ya rais wetu ya kumtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Naibu Spika, ikumbukwe tarehe 22 mwezi wa 4 rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alihutubia katika bunge lako tukufu na alitoa maelekezo mahususi katika wizara yetu ya maji. Alisema kwamba yeye ni mama, hataki kusikia wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Nataka nikuhakikishie baada ya maelekezo yale, Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maji imebadilika sana. Mheshimiwa Naibu Spika, watendaji wa Wizara ya Maji wanafanya kazi kubwa. Waheshimiwa wabunge hapa tuwapongeze sana maaskari wetu wa wizara yetu ya maji. Hata maeneo ambayo hayajawahi kuona maji leo yanapata maji. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ukenda zako Mafia hadi Jibondo leo wanapata maji kwenye visiwa. Leo ukenda zako Isimani kwa Mheshimiwa Lukuvi hadi eneo la kijiji cha Malenga Makali ambao hawajawahi kuona maji leo wanapata huduma ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika miaka miwili hii ni kukamilika kwa miradi 1373 ya usambazaji maji inayotoa huduma katika vijiji 2649 na kufikisha jumla ya vijiji 9737 vinavyopata huduma ya maji nchini. Kukamilika kwa miradi 80 ya usambazaji maji mjini ambayo inatoa huduma kwa wananchi 4,305,801. Kukamiliwa kwa miradi 157 kati ya 177. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na miradi ambayo miaka ya nyuma ambayo imejengwa imekamilika lakini haitoi maji. Miradi ile ilikuwa inaitwa chechefu. Tangu tuundwe kwa RUWASA tulibainisha miradi 177. Ndani ya muda mfupi miradi 157 tumeweza kuikwamua na wananchi wanaweza kupata huduma ya maji safi na salama. Eneo lingine ni kuanzishwa kwa mfumo wa takwimu wa miradi kwa maana Maji App na mfumo wa usimamizi wa ankara za maji, yani Unified Billing System. Kuongezeka kwa maabara za ubora wa maji zenye hadhi ya ithibati kutoka maabara moja ya Mwanza iliyokuwepo mwaka 2021 hadi kufikia maabara 7. Maabara hizo ni Singida, Shinyanga, Kigoma, Bukoba, Musoma na Dar es Salaam. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kuanza kwa ujenzi wa mabwawa ya Kidunda na Farkwa na mradi ambao umekwama kwa muda mrefu wa Same Mwanga. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunaona kabisa katika nchi yetu ya Tanzania tuna takribani vijiji 12,318, lakini kwa muda mpaka sasa tumeweza kuvifikia vijiji 9,737. Tuna vijiji takribani 3,000 ambavyo tunatakiwa tuongeze jitihada ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata miradi rasmi ili kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha vijiji hivi 3,000 vilivyobakia tunavifikia na kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametununulia magari ya uchimbaji visima zaidi ya 25 katika kuhakikisha kila mkoa tunakwenda kuhakikisha tunalipatia gari hili. Mheshimiwa Naibu Spika, maelekezo ambayo tumeyatoa kwa wahandisi wa maji ya mkoa na wilaya, katika kila kijiji ambacho tutachimba maji wanaweza kupata kisima kwa kupata maji, tutakwenda kuchimba kisima. Na maeneo ambapo tunaona tumechimba kisima hatupati maji, tutachimba mabwawa. Kwa mfano eneo la Kiteto tumefanya jitihada nyingi kuhakikisha kwamba watu wanapata maji kwa uchimbaji wa visima, lakini eneo hili linahitaji mabwawa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, tunakwenda kuchimba mabwawa. Eneo la Meatu ambao tumepata tabu kwa muda mrefu, nataka nimtie moyo ndugu yangu na mama yangu Mheshimiwa mbunge wa Meatu, tumejipanga vizuri, mitambo seti 5 tumepata, tunakwenda kuishakaza Meatu ili kuhakikisha wananchi wa Meatu wanaenda kupata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Naibu Spika, kufanyika kwa marekebisho namba 8 ya mwaka 2022 na sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009 ili kuimarisha usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, Wizara ya Maji ilipotoka tumetoka mbali sana. Waheshimiwa wabunge, Wizara ya Maji ilikuwa wizara ya kero na lawama. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, kimfaacho mtu chake. Tumempata rais wetu Samia Suluhu Hassan, lazima tumtumie kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Rais Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Aina ya Rais Samia Suluhu Hassan hawapatikani kila wakati. Naomba tushirikiane naye ili kuhakikisha kwamba dhamira yake njema ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika na kuhakikisha azma ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, itakapofika 2025 asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini inatekelezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto zilizojitokeza na hatua zilizochukuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto kubwa zinazoikabili sekta ya maji ni mahitaji makubwa ya fedha za uwekezaji kwenye miradi mikubwa, hasa miradi ya kimkakati, uharibifu wa vyanzo vya maji unaotokana na uvamizi na uchafuzi na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo, hatua mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa zikiwemo kuendelea kufufua, kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa ya maji, kushirikiana na wadau katika kutekeleza uhifadhi na udhibiti wa uchafuzi wa vyanzo vya maji na kutekeleza miradi ya maji ambayo itatumia vyanzo vya maji vya uhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, maelekezo na maono ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kwenda kutumia rasilimali za maji toshelevu, kwenda kutumia maziwa, kwenda kutumia mito mikubwa ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua matatizo kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu Mwenyezi Mungu ameijalia. Leo ukienda kanda ya ziwa tuna ziwa Victoria, ukaenda eneo la Kigoma, ukaenda eneo la Katavi, ukaenda eneo la Rukwa, tuna ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Naibu Spika, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunakwenda kutumia rasilimali toshelevu ili kuhakikisha tunakwenda kutatua changamoto kwa wananchi. Na kazi hii Mheshimiwa Naibu Spika tumeshaianza. Tumeweza kuyatoa maji ya ziwa Victoria, tumeyapeleka lori ya Tarime, tunayapeleka naenda mpaka Tarime mjini mpaka vijijini. Tuna mradi wa Mugango, Kiabakari, Butiama, lakini tumeyapeleka maji Tabora, Igunga, Nzega. Maelekezo ambayo tumeyapata tuyapeleke Kaliua, tuyapeleke Sikonge na mpaka Urambo kwa Mama Sita kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge wa Kigoma, nataka niwahakikishie wabunge wa Rukwa, nataka niwahakikishie wabunge wa Katavi, dhamira hii njema ambayo imefanywa na rais wetu katika maeneo mengine, huu ni muda mwafaka katika kuhakikisha ziwa Tanganyika kwa maana ya eneo la Kigoma, Kwa maeneo ya Rukwa, kwa maeneo ya Katavi, tunakwenda kuianza kazi hii na wananchi wa maeneo hayo waweze kupata huduma maji safi na salama. Na niwatoe hofu waheshimiwa wabunge. Leo miaka ya nyuma baba wa taifa alivyokuwa anakwenda kupigana vita vya Idi Amin, alisema maneno machache: nia tunayo, uwezo tunao na sababu tunayo. Nataka niwaambie waheshimiwa wa Kigoma na waheshimiwa wabunge wa Katavi na Rukwa, sababu na nia ninayo katika kuhakikisha tunaenda kuanza mradi ule ili wananchi waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo ya kina kuhusu changamoto na hatua za kukabiliana nazo yanapatikana ukurasa wa 73 hadi 75 wa kitabu cha hotuba ya bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, vipaumbele na mpango wa utekelezaji wa mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2023-2024 serikali imepanga kuwa na vipaumbele vifuatavyo. Moja, kuhakikisha mapitio ya sera ya taifa ya maji ya mwaka 2002, kukamilisha mapitio ya sera ya taifa ya maji ya mwaka 2002. Mbili, kuimarisha usimamizi na kuendeleza rasilimali za maji, kuwa na mtandao wa taifa wa maji kwa maana National Water Grid, kuwa na mpango kabambe wa usambazaji maji yani Water Supply Master Plan, kuimarisha usimamizi wa ubora wa maji, kukamilisha ujenzi, ukarabati na upanuzi wa miradi inayoendelea na kukabiliana na upotevu wa maji yani non-revenue water, na kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ili kuwa na huduma endelevu ya upatikanaji wa maji, kuendelea na utekelezaji wa mradi wa miji 28, kuendelea na utekelezaji wa miradi ya maji ya usafi wa mazingira, kuendelea na ujenzi wa mabwawa madogo yenye ukubwa wa kati na makubwa yakiwemo Kidundwa na Farkwa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuandaa na kutekeleza programu ya uwekezaji kwenye sekta ya maji yani Tanzania Water Investment Program katika kipindi cha mwaka 2023 hadi 2030 kwa ajili ya kuongeza uwekezaji katika sekta ya maji, kuimarisha taasisi za Wizara ya Maji ikiwemo Chuo cha Maji, Mfuko wa Taifa wa Maji na RUWASA, kuimarisha ushirikiano wa ushirikishwaji na wadau wa sekta ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maji haiwezi kufanya kazi peke yake. Wizara ya Maji lazima tushirikiane na wadau kwa maana ya sekta mbalimbali. Upo msemo unaosema jamii ipo tu, ukiishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama. Nataka nilihakikishie bunge lako tukufu, sisi Wizara ya Maji tutaendelea kushirikiana na waheshimiwa wabunge na wadau wote wa maendeleo katika kuhakikisha kwamba sekta ya maji inasonga mbele. Maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na wewe, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na sisi kwa kushikamana. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo ya kina kuhusu vipaumbele na mpango wa utekelezaji kwa mwaka 2023-2024 yanapatikana ukurasa wa 76 hadi 82 wa kitabu cha hotuba ya bajeti. Shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, ukimuona kobe juu ya mti ujue amepandishwa. Nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote wanaochangia kufanikisha utekelezaji wa miradi katika sekta ya maji. Michango, maoni na mapendekezo yao yamezingatiwa katika maandalizi ya bajeti ya wizara yangu. Kwa mara nyingine, napenda kuishukuru kamati yangu pendwa ya kudumu ya maji na mazingira na bunge lako tukufu kwa maoni na ushauri na maelekezo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile nayashukuru mashirika ya maendeleo na taasisi za kimataifa kwa misaada ya kitaalamu na kifedha katika kuiwezesha sekta ya maji kutekeleza majukumu yake. Mashirika na taasisi hizo ni pamoja na World Bank, Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB, Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW, Benki ya Uwekezaji ya Umoja wa Ulaya EIB, Benki ya Kiarabu ya Maendeleo ya Afrika BADEA, Benki ya Exim ya India, Mfuko wa Maendeleo ya Nchi Zinazozalisha Mafuta OFID, Mfuko wa Maendeleo ya Kuwait Kuwait Fund, Mfuko wa Maendeleo wa Saudia SFD, Foreign Commonwealth, Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, Shirika la Maendeleo ya Ujerumani GIZ, Shirika la Maendeleo la Ufaransa AFD, Global Environment Facility GEF, Green Climate GCF, Shirika la Afya Duniani, Shirika la Umoja wa Mataifa la Kuhudumia Watoto UNICEF, Shirika la Maendeleo la Ubelgiji Enabel, Programu ya Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP na Shirika la Misaada la Marekani USAID. Mheshimiwa Naibu Spika, pia na napenda kuzishukuru taasisi zote za kidini kwa kuendelea kushirikiana na sekta ya maji katika utoaji wa huduma na kuliombea taifa letu na viongozi wetu. Aidha, ni Kisho cha Mapinduzi kwa maelekezo na usimamizi katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Nataka niwahakikishie mimi Jumaa Aweso pamoja na timu nzima ya Wizara ya Maji Hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka na 85% ya upatikanaji wa maji vijijini na 95% ya upatikanaji wa maji mjini inapatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile ninazishukuru taasisi zisizo za kiserikali zinazoshiriki katika kuendeleza sekta ya maji ambazo ni Global Water Partnership Association of Tanzania Supply ATAWAS, OIKOS na Tawasanet, WAMA, World Vision, WWF, SNV, Water Aid, Water Mission, Life Water International, Shirika la Kimataifa la Kuhifadhi Uasili na Maliasili IUCN na mashirika mengine mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, ukitaka kufika haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali nenda na wenzako. Ninaomba nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa dhati viongozi wenzangu wa Wizara ya Maji. Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi, mbunge, naibu waziri wa maji, ambaye ameendelea kutoa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu tuliyopewa, akifanya kazi kubwa kuhakikisha sekta ya maji inasonga mbele na wananchi wengi zaidi wanafanikiwa na huduma ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kuwapongeza Mhandisi Nadhifa Sadiki Kemikimba STK wa Wizara ya Maji kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Mhandisi Cyprian John Luhemeja Sankala kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Imani na dhamana waliopewa na Mheshimiwa Rais ni kubwa na ninaamini katika utendaji wao tutafanya mageuzi makubwa katika kuongeza kasi ya maendeleo katika sekta ya maji. Kwa namna ya kipekee niwashukuru wenyeviti wangu wa bodi wote katika taasisi zote kwa usimamizi mzuri na kuleta matokeo chanya katika taasisi zetu zikiwemo mamlaka, RUWASA na maeneo mengine katika kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia niwapongeze na kuwashukuru viongozi wa taasisi, wakurugenzi, wakuu wa vitengo, watumishi wote wa Wizara ya Maji na taasisi zake, wazabuni hususan wakandarasi, wataalamu washauri, supplier wote, bila kuwasahau watendaji ambao wamekuwa bora muda wote, madereva, masekretari na makatibu muhtasi ambao wanafanya kazi kubwa katika wizara yetu ya maji, wanaopatia pamoja na kujituma kwao katika kuhakikisha majukumu ya wizara yanatimizwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya njema na nguvu ya kuwatumikia Watanzania katika sekta ya maji na kwa kuniwezesha kutekeleza majukumu yangu kwa ufanisi. Naomba niishukuru familia yangu na wake zangu wapendwa Kauthari Francis Tarimo na Zainabu Abdalla Isa na mkuu wa wilaya ya Pangani pamoja na wananchi wa jimbo la Pangani kwa maombi na dua na upendo, ushirikiano, faraja na uvumilivu kuendelea kunilea na kuniamini kutekeleza majukumu yangu. Niahidi kuendelea kutumia maarifa yangu yote kwa kujenga jimbo letu na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee nimpongeze na kumshukuru sana mama yangu mzazi Fatuma Omari Masango. Mama, sina cha kukulipa, Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa, lakini pamoja na familia yangu, baba zangu, shangazi zangu, ndugu, jamaa na marafiki wote mliokuwepo hapa ndani ya bunge na nje ya bunge kwa ushirikiano mkubwa ambao mnaonipa katika kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara nyingine nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kuwa waziri wa maji, na mimi namwahidi kufanya kazi kwa nguvu na maarifa ili kufikia malengo yaliyopo. Maombi ya fedha kwa mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, ninaomba sasa kutoa hoja kwa bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 756 milioni 205 106 elfu kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2023/2024. Kati ya fedha hizo matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 60 milioni 375 474 elfu, ambapo shilingi bilioni 18 na 35 milioni 561 elfu ni kwa ajili ya kugharamia matumizi mengineyo, yani OC, na shilingi bilioni 42 milioni 339 913 elfu ni kwa ajili ya kulipa mishahara. Jumla ya bajeti ya maendeleo ni shilingi bilioni 695 milioni 829 632 elfu, ambapo kati ya fedha hizo ni shilingi bilioni 407 na milioni 64 860 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 288 milioni 764 772 elfu ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba tena kutoa shukrani zangu za dhati kwako na kwa waheshimiwa wabunge na kwa kusikiliza hotuba hii. Pia inapatikana katika tovuti ya wizara www.maji.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Asante Mheshimiwa Waziri kwa kusoma vizuri.